E bana, mchezo umetamatika pale Zanzibar. Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao Simba ameweza kupoteza kombe la shirikisho barani Afrika, wakamwachia mpinzani achukue kombe katika uwanja ardhi ya nyumbani. Ni kiasi gani maumivu kiasi gani ambao unapata?
Swala la maumivu, kila mwana Simba na maumivu na kila Mtanzania mwenye kujua nini maana ya mpira na pia na maumivu. Mtanzania wote akisema ana maumivu basi kidogo anatakiwa achunguzwe akili zake. Lakini mimi naamini kila mwana Simba na kila Mtanzania ana maumivu kwa sababu lile kombe lingebaki Tanzania ilikuwa ni manufaa na ufahari wa Tanzania, sio manufaa au ufahari wa Simba Sports Club. Yes.
Kuna moja kati ya tukio ambalo lilifanyika na refa la kadi nyekundu kwa Kagoma. Ilikuwa sahihi kwa Kagoma kupaka nyekundu au refa ndo kubeba ule rangi nyeusi ya Simba akaweza kutoka?
Aswala sio kadi nyekundu, usikimbilie kadi nyekundu kwanza. Mchezo mzima ni mchezo ulikuwa ni wa Simba, lakini mchezo mzima tumeona kwamba refari alikuwa ndani ya maelekezo. Hajaweza kutumia refari sheria 17, ametumia sheria 6 au 7 za yeye za maelekezo. Na hicho kitu ambacho kimetokea leo. Mimi naamini kila mwana Simba ambaye ameangalia mpira leo, sawa, tumeona Simba ilikuwa inastahili kwa 98% kuwa bingwa katika leo. Leo Simba alitakiwa awe bingwa wa shirikisho barani Afrika, lakini kwa sababu tumeona mipango mikubwa ambayo iliandaliwa refari, lakini pia imeandaliwa nje, sawa, wa VAR. Tumeona refari faulo nyingi, refari ametoka nyingi nyekundu kwetu bila sababu za msingi, sawa. Lakini pia tumeona tunafunga goli tunaomba sio goli. Hebu niambie ndugu mwandishi wa habari na Tanzania wote, sawa, ile goli ambayo Simba tumefunga tumeona wapi VAR mpiga msari? VAR mpiga msari. Tumeona tu kwamba refari anaongea VAR, anaambiwa ile sio goli ni offside. Nini maana neno VAR? VAR maana yake watupige mstari, watuambie kwamba aliyozidi Mukwala na Mukwala amezidi nini? Lakini mwezi waambie kwamba hiyo sio goli ni offside. Finali hiyo. Hiyo ni finali. Sio hata makundi. Kwani lazima uthibitisho wa VAR, na ndio maana tukaletwa VAR, maana yake VAR wafanye kazi yake pia mujibu wake. Lakini haijafanyika jambo lolote VAR. Lakini pia refari hajaenda kuhakiki. Lakini pia refari imeonekana ni miongoni mwa VAR pamoja na refari wakati walishaandaliwa kwamba iwe isiwe na mechi hii Simba hata tungefanyaje tushinde kuchukua kombe.
Kwa dhahiri shairi.
Hii mechi hata tungefanya nini, Simba leo mechi tumeweza kuongoza kila kitu, sawa. Lakini Simba tumewaambia kwamba sisi tuna uwezo mkubwa. Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ambayo ni mistake tu, lakini mwisho wa siku alijua, na ndio maana hii timu rais wao, sawa, makamu wa rais wao, engineers wao, na ndio maana wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mechi iende Zanzibar. Aliyoshiriki michakato mizima kuhakikisha kwamba Simba asichukue ubingwa ni Engineer Hersi, akiunganika pamoja na makamu wa rais wa CAF kwa sababu za msingi. Engineer Hersi ni Mtanzania. Engineer Hersi ni Mtanzania. Lakini niambieni lini Mtanzania huyu ambaye anaishi Tanzania, timu yake ya Tanzania imeingia hatua nusu finali na finali, lini alisimama kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika akasema ninaipongeza Simba kwa kufikia hatua hii? Maana yake nini? Kwamba mtu wa kwanza aliyosababisha hii mechi tufungwe ni Engineer Hersi. Na ndio maana kuna wakati nimejiuliza swali, Engineer Hersi na mashaka naye, sijajua Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika au ni mwenyekiti wa vilabu vya pombe barani Afrika. Nieleze, Simba, mashabiki wa Simba, kwanza tunatakiwa tupige makofi sana, wote tushangilie kwa pamoja. Sio? Unaona Watanzania waone maana yake nini? Kila mwana Simba ameona Simba, sisi mashabiki Simba hawatudai. Simba hatuwadai. Simba tunawapongeza sana, wamepambana sana, lakini kumbe mipira ya Kiafrika tulikuwa tujui, tuko kwenye kiza, ila leo ndo tumejua. Ile mechi ya Yanga Afrika, sawa, alifanya figisu hivyo kwa sababu gani? Kwamba mwenye timu ni rais wa CAF. Hawa viongozi ndio wanaharibu mipira, wanaharibu mipira. Na tukienda kwa staili hii, Simba hata kama ni mwiko, kwa staili hii hatuwezi kuchukua kombe la shirikisho, hatuwezi kuchukua kombe la ubingwa barani Afrika hata tufanye nini. Sio? Lakini mimi shangaa huyu refa haya alikuwa anayatenda ni yeye, alikuwa anayatenda, alikuwa anaangalia upande upi?
Tumefanya faulu nyingi, lakini faulu zinageuzwa. Kocha wetu msaidizi anapewa kadi nyekundu kwa uonevu. Kamuita kamuuliza, mbona kuna shida kama kadi nyekundu? Kagoma amefanya faulu, sio faulu ambayo kadi nyekundu. Hiyo ni fainali. Maana fainali ni mchezo wa mwisho. Ni lazima refari ajue kwamba hii ni final. Lakini ametoa kadi nyekundu kama tunacheza makundi. Maana yake nini? Haya ni maelekezo. Mimi waombe viongozi wangu wa Simba, viongozi wa Simba, tuna kazi ya kujiandaa, sio kwa wachezaji. Msimu unaokuja tujiandae, sio kwa wachezaji, tujiandae kwa kujua kwamba kwa nini hawa Waarabu, kwa nini hawa Wasaudi wao kila siku hiyo kwao. Hata kama tuchukue mchezaji, tumchukue Messi leo hii, au tukamchukue Mbappe leo hii, au tukamchukue Junior au Yamari, tumlete Simba hapo tucheze na Melody, ni lazima Melody anachukua kombe. Maana yake kwamba tayari Afrika ipo katika mikono ya watu. Simba na Yanga tutabaki si kushiriki tu. Hata tuingie fainali 80 hatutachukua fainali hata moja. Huu mpira leo umeniumiza, umenikela, umenikela, umenikela. Nikaangalia sheria 17 nazifahamu vizuri. Lakini refari kabisa kwamba refari anapotea. Yaani kwamba kwa nini anafanya kitu ambacho hata huruma hana? Mimi niwaambie, nisiongee sana, lakini Simba kwanza tuwapongeze, tupige makofi. Makofi haya maana yake mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, tunasema kwamba asante Simba kwa kutuheshimisha.
Lakini upande wa pili wanawacheka wenyewe, walikuwa wamevaa medali, nyewe mlikuwa mnafurahia mnasema sio medali. Sasa wao wenyewe na nyinyi mmepata medali siku ya leo.
Na ni kweli lazima watucheke kwa sababu ni watani. Wao waliingia fainali walifeli. Kwa hiyo na wao ndio watu wa kwanza, na ndio maana nimegusia kwa engineer. Sawa, wao ndio wa kwanza kusema kwamba ni bora Simba asichukue ile kombe. Wakichukua kombe tutaishi wapi? Kwa hiyo maana hii ilikuwa ni tushajua kwamba iwe isiwe ni lazima Simba tunapoteza kombe. Kwa hiyo acha watucheke. Acha watucheke. Sawa, acha watucheke, lakini tuwaambie hata wao walifeli kuingia nusu finali ni kwa sababu ya haya. Kwa hiyo kumbe maumivu kizana tu yalianza kwao, leo ni kwetu. Ila wote wawili tumejifunza. 2025 2026 tunajiandaa. Tunajiandaa kwa kila njia na kila idara kuhakikisha kwamba 2026 tuweze kuchukua kombe.
Unaambia nini mashabiki wekundu wa Msimbazi baada ya kupoteza fainali ya leo?
Cha kuambia mimi kwanza, mashabiki wa Simba tusiwaseme wachezaji wetu, lakini pia tumuombee Fadlu, kocha ambaye yuko bora Afrika hii, tumuombee, lakini pia tumuombe Mo Fadlu, timu yoyote kimhitaji, tunaomba Mo amuongezee mshahara ili mradi abaki hapa Tanzania, abaki kwenye klabu ya Simba. Hakuna kocha ambaye anaweza kutufanya sisi Simba tuwe wakubwa kama Fadlu. Ameingia leo na leo hii saa ameweza kuingia fainali, na tunaingia fainali anatolewa kwa ujuma. Nakwambia hii mechi Fadlu tuna nyekundu, lakini bado tumepiga goli. Hakuna timu ambayo inaheshimika kama Simba. Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba Simba bora, lakini waangalie Simba kitu gani ambayo mkifanya. Mimi lengo la mwisho niseme. Lengo la mwisho niseme. Shikamoo Fadlu, shikamoo Simba, shikamoo viongozi wote wa Simba. Ila mashabiki zangu shikamoni. Lakini la mwisho Engineer Hersi popote pale. Na mtu ile ni onyo, natoa onyo Engineer Hersi popote pale. Ama zake ama zetu.